Wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, kwa ajili ya kundi la lile watu, kwa ajili ya kundi la lile watu waliopanda juu ya dari, wakampisha katika tofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Na alipoona imani yao, alimwambia, ewe rafiki, umesamehewa dhambi zako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu jambo la kwanza akasema, ewe rafiki, umesamehewa dhambi zako. Ndilo jambo la kwanza. Jambo la kwanza, Yesu alipoona yule mtu aliyepoza, jambo la kwanza akamwita rafiki. Lakini jambo la pili akasema, umesamehewa dhambi zako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alipojua hoja zao akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi au kusema umesamehewa dhambi? Samahani, tarudia mstari wa 22. Na Yesu alipojua hoja zao akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Aliwaambia yule mwenye kupoza, na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako, ujitwike kitanda chako, enenda zako nyumbani kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesoma ni habari za mtu mmoja ambaye alikuwa amepoza kwa muda miaka mingi, alikuwa hawezi kutembea kwa miaka mingi, lakini aliposikia ndugu zake habari za mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, baada ya kusikia habari zake, ndugu zake wakaamizimia katika moyo wake, wakasema tutakwenda kwa Yesu, maana tumemsikia habari zake, yupo mahali anafundisha watu mbalimbali na watu tofauti tofauti wanasikia habari zake wanaponywa. Hawa watu wakaamua, wakajenga imani katika mioyo yao, wakasema tutambeba ndugu zetu, hata kama hawezi kutembea, tutamlaza kwenye kitanda chake, tutakwenda moja kwa moja kwa Yesu. Maana walitambua kwamba yupo Yesu aliyejaa uzima, yupo Yesu aliyejaa uponyaji, yupo Yesu aliyejaa neema ya kumwinua mtu asiyejiweza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndipo akaondoka. Baada ya kufika katika ile eneo, inasema ile nyumba ilikuwa ikizongwa na watu wengi. Wakafikiri, je, huyu mtu tutamwingizaje mle ndani? Maana hawezi kutembea, yuko juu ya kitanda. Tutamwingizaje mle ndani? Maana watu ni wengi. Lakini kanuni ya Bwana ni njema, akawapa akili na ufahamu, wakapanda juu ya dari, wakasema tutamwingiza ndani pale ambapo Yesu alipo. Na kwa tunapoona Yesu, baada ya kumuona yule mtu ameshushwa mahali alipo, akaona imani yao. Mwambie jirani yako, Bwana anatazama imani yako. Jioni ya leo ukilia kumpata Kristo, anatazama imani yako. Nikwambia jioni ya leo ni wakati ambao unahitaji kuiongeza imani, maana Yesu yupo aliyejaa uzima, maana Yesu yupo aliyejaa uponyaji, maana Yesu yupo mwenye uwezo wa kukuinua mahali usipofaa akakustahilisha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na kweli Yesu alipomwona yule mtu, jambo la kwanza akatazama imani yao iliyokuwa katika mioyo yao, na baada ya kutazama imani yao akamwona yule mtu kweli hajiwezi. Jambo la kwanza akatamka neno la imani, akasema, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Akasema, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Haleluya, haleluya. Akasema rafiki, kumbe Yesu ana marafiki, kumbe Yesu anapenda watu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Ndivyo ilivyo kwako mama, ndivyo ilivyo kwako baba. Ukimpokea Yesu atakuita rafiki. Najivunia kuwa rafiki wa Yesu. Natamba ndani ya Kristo, maana mimi ni rafiki, siitwi mtumwa tena, mimi ni rafiki. Mama yangu, nataka nikwambie, yupo rafiki mwema zaidi ya rafiki ulizo nazo. Kuna wengine wanaambia siri zako, lakini ziko mitaani, hakuna lililoheshimika kwako, lakini yupo rafiki utakayemkubali jioni ya leo, ukiamua kumwamini kwa ni Bwana na Mwokozi ya maisha yako, atafanyika kuwa rafiki wa kweli. Atafanyika kuwa rafiki wa kweli. Atafanyika kuwa rafiki wa kweli. Atafanyika kuwa zaidi ya marafiki. Kuna mateso unayopitia, unashindwa hata kumwambia rafiki yako, lakini jioni ya leo ukija kwa Yesu atafanyika kuwa rafiki mwema. Atakutoa katika mateso, atakutoa katika shida, atakutoa katika maangamizi, kwa sababu yeye ni rafiki mwema. Kuna wakati mwingine unashindwa hata kulala, mume wako anakoroma, anayesema I love you, anayesema my sweet, anayesema my love. Imefika hatua wewe unahangaika usiku ulali, lakini unamsikia mwenzio kwa anakoroma tu. Sio rafiki huyo, sio rafiki. Lakini yupo Yesu ambaye anasema ukiingia katika shida naingia na wewe, ukiingia katika mateso lazima akutoe katika mateso. Huna sababu ya kuhangaika mama, njoo kwa Yesu ili akutoe mateso ulionayo, ili akufungue katika shida ulizonazo, ili akutoe katika maumivu ulionayo. Imefika tu umekuwa ni mtu ambaye huna amani, kila siku ni mtu mwenye maumivu, lakini nataka nikwambie yupo Yesu, lipo jina la Yesu lenye uwezo wa kukufungua na kukutoa katika mateso ulionayo. Umehangaika vya kutosha, umehangaika vya kutosha. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 8, tunampata mwanamke mmoja ambaye alikuwa amehangaika kwa miaka mingi, alikuwa akitokwa na damu kwa miaka mingi, lakini alipoona kwamba katika kuhangaika kwake alienda kwa waganga hakupata majibu, alienda kwa wauguzi hakupata majibu. Aliposikia yupo mwanaume Yesu anapita, akaazimia moyoni mwake, akasema nitakwenda, nitashika pindo la vazi lake, nami nitakuwa salama. Naye baada ya kuazimia katika moyo wake, alipogusa pindo la mwanaume Yesu akawa salama. Hata jioni ya leo, ndugu yangu, toka huko uliko, waganga wanakulia hela zako tu, njoo kwa Yesu ili akufungue, njoo kwa Yesu ili akuweke huru, njoo kwa Yesu ili akutoe katika mateso ulionayo. Huna tumaini. Imefika hatua hata ndugu zako kila unapoambia kwamba mwenzio na mateso haya, wanakusikiliza na kuacha. Imefika hatua utapomshirikisha mume wako kwamba mume wangu, imefika hatua mwenzio silali usiku, kuna watu wananiminya, anasema jipe moyo, lakini hana majibu juu ya tatizo lako. Imefika hatua wakati mwingine unamsimulia ndugu yako, unasema mwenzako usiku silali, nakandamizwa usiku kucha, anakwambia pole sana, ndivyo wote tunayopitia. Lakini nataka nikwambie yupo mwanaume Yesu, yupo Kristo, ana majibu kwa ajili yako. Acha kuteseka katika mateso hayo. Yesu yeye ni bure. Utakapoamua tu moyoni mwako kumwamini Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, anayo majibu. Na ndio maana tuna furaha ndani ya Kristo, ni kwa sababu yeye ni Bwana juu ya maisha yetu. Haleluya, haleluya. Mpaka inafika hatua anasema hii Yesu, asingekuwa Yesu mimi ningekuwa wapi? Amenitoa katikati ya mizimu ya baba yangu, amenitoa katikati ya uganga wa kienyeji ya baba yangu, hata leo ameniheshimisha. Hata leo toka kwenye mizimu ya baba yako, njoo kwa Yesu atakuheshimisha. Njoo kwa Yesu atabadilisha maisha yako. Njoo kwa Yesu atabadilisha historia ya maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini pia tunamuona jambo lingine, Yesu anakasema umesamehewa dhambi. Muulize mwenzio, je, wewe umesamehewa dhambi?
Umesamehewa dhambi?
Muulize jirani yako uliyekaa naye, je, wewe umesamehewa dhambi?
Je, wewe umesamehewa dhambi?
Muulize kwa ujasiri, je, wewe umesamehewa dhambi? Muulize kwa ujasiri, je, wewe umesamehewa dhambi? Nikusihi jioni ya leo, njoo kwa Yesu anayesamehe dhambi. Njoo kwa Yesu ana uwezo wa kukutoa katika mateso, ana uwezo wa kukutoa katika dhambi ambazo umefika hatua umelemewa, unataka uishinde dhambi kwa akili. Nikwambie ndugu yangu, huwezi kuishinda dhambi kwa akili zako. Ukiamua kumpokea Kristo atakubadilisha. Anasema wote wanaomwamini wanafanya kuwa viumbe vipya. Tazama ya kale yanapita, ndivyo itakavyokuwa kwako. Uzinzi utapita, uchawi utapita, ukahaba utapita, ulevi utapita, utafanyika kuwa kiumbe kipya. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nasikitika, kuna mama mmoja nikaa naongea naye na anawaambia umwamini Yesu Kristo. Akasema jambo tu la kwanza, ninaumia kwa sababu ya watoto wangu. Najaribu kuongea nao msilewe, lakini akimwambia usilewe ndio kesho analewa mara tatu. Nikimwambia wewe usirudi nyumbani usiku, unakuta alikuwa anarudi saa 5, kesho atarudi saa 7. Ukimuuliza sasa tulikuwa disco, afu anarudi wanaume anamsindikiza. Inafika tu anapiga kelele usiku na mchana, ndio wanazidisha. Nikamwambia majibu yapo kwa Yesu. Yesu ana majibu. Huwezi kumkataza mtu dhambi kwa akili zako, asipokuwa Yesu kuingilia kati. Mama yangu, juu ya watoto wako, huwezi kuwakemea dhambi wanazozifanya usipoamua wewe kumpokea Kristo ili ufanyike msaada wa kuombea watoto wako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ili pia ndoa yako ikae salama, ni lazima umpokee Kristo, maana yeye Kristo anao majibu juu ya ndoa yako. Kristo anao majibu juu ya maisha yako. Atoka mahali hapa ulipo, sio mahali pako. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu ana uwezo wa kukutoa mahali ulipo. Yesu ana uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Pale alipokuita changu doa, Yesu atabadilisha kuwa mwana wangu. Pale alipokuita wewe ni mlevi, Yesu atakupa jina jipya, utaitwa mtakatifu. Pale alipokuita wewe changu doa, huyo ni mwizi wa ume za watu, Yesu atabadilisha jina lako, atakuita huyu ni mtoto wangu, atatembea na wewe, atalala na wewe, atakula na wewe, heshima yako itarejea. Njoo kwa Yesu. Kwa Yesu ni kuzuri, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna ushindi, kwa Yesu kuna kuheshimiwa. Toka katika hali ya kudharauliwa, njoo jioni ya leo kwa Yesu Kristo. Anakupenda, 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 anakupenda mama, anataka kuita rafiki, anakupenda kijana. Toka katika mazingira ya dhambi, uko sio mahali pako, rejea kwa Yesu leo. Anakuita, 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 anakuita mama, anakuita kijana. Toka katika ulevi, usife katika dhambi, kwa sababu Bwana anasema afurahi kufa kwake afai katika dhambi. Mungu afurahi kufa kwako katika dhambi. Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na dhambi, nami nitawapumzisha. Njoo jioni ya leo kwa Yesu akupumzishe na mateso ulionao. Njoo kwa Yesu akupumzishe na maumivu ulionayo. Njoo kwa Yesu akupumzishe na dhambi unazoishi nazo. Imefika hatua huwezi kulala usipozini. Huo ni utumwa, huo ni utumwa, huo ni utumwa, huo ni utumwa. Wakati mwingine huwezi kulala usipokunywa, unasema na waweteka, kwa sababu huo ni utumwa. Lakini yupo Yesu, mwanaume wa kweli, mwenye uwezo wa kukutoa katika utumwa huo. Yupo mwanaume Yesu mwenye uwezo wa kukufungua katika mateso hayo. Kwa nini unahangaika? Kwa nini unateseka? Wakati lipo jibu jepesi ambalo halina maswali, ambalo halina mashaka, ambalo halina gharama. Mbona hospitali unaenda unagharamia gharama nyingi, lakini kwambia jioni ya leo, lipo jina la bure, lipo jina lenye nguvu, lipo jina lenye uwezo, ni jina la Yesu tu. Acha kuhangaika ndugu yangu, acha kuteseka mama yangu. Imefika tu umejizila, unatamani hata ufe ni kwa sababu ya yale unayoyapitia, lakini kwambia usijiue. Lipo jibu la Yesu kwenye maisha yako. Yesu anao majibu juu ya maisha yako. Cha msingi njoo, njoo mwamini Kristo, njoo mpokee Kristo. Anayo majibu kwa ajili yako, anayo majibu kwa ajili yako.
Umetenda dhambi miaka mingi, hakuna faida yoyote uliyoipata. Umehangaika katika dhambi miaka mingi, hakuna msaada uliopata. Nikwambia acha, usije ukafa katika dhambi. Njoo jioni ya leo ili ufe katika Bwana, na baada ya kufa, Biblia inasema heri wale wafao katika Bwana, maana wanao uzima wa milele. Lakini wanayekufa katika dhambi, kuna mauti mbele yako. Jioni ya leo Yesu anakuita kwa upole. Tena nasema sauti yake ni nyororo, tena ni laini, inakuita mama yangu, njoo kwa Yesu Kristo ili akufungue, njoo kwa Yesu Kristo ili akuweke huru. Hivi unaonaje wenzio tunacheza ndani ya Yesu? Tulimukati mwa Yesu, tukuinama, tukuinama. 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 Uweze ukajinoma ukiwa na dhambi. Nikusihi jioni ya leo, njoo kwa Yesu. Inawafurahia furaha ya Kristo katika maisha yako. Yesu anakupenda, yuko tayari kukusamehe dhambi zako. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi umefanya uovu kiasi gani, maana yeye ni Mungu anayesamehe. Ahesabu tena dhambi zako utakapoamua kumpokea, hata hesabu uovu wako utakapoamua kumwamini.